Ruben, wewe kwenye sifa za mwanamke mzuri ambaye anafaa kuwa na wewe unaangaliaga nini?
Uhai, awe hai basi.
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 Kuna hivi karibuni Harmonize ameposti akimuonesha mchumba wake ambaye ni Posh Queen na kusema kwamba yule ndo mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania na kwenye game. Wewe unazungumza nini kuhusiana na hili?
Mzuri kwenye kitu gani? Maanake mtu akisema ndo mwanamke mzuri lazima ufafanue mzuri kwenye kitu gani? Maana lazima awe ana specify zaidi.
Yeah.
Mzuri kwenye ugomvi, kuna wengine ni wazuri kwenye kuchiti. Kwa siku wakiachana atakuja kutuambia huyu ndo mwanamke mzuri zaidi kwenye kuchiti. Yeah. Kwa sababu amekuwa na wanawake wazuri wengi tu mbona.
Lakini yeye Kama nani ambaye ulikuwa unamwaminia?
Wengi kina nani Frida alishakuwa nao wengi sana. Harmonize naye wamepita watu wengi sana.
Angekuwa mwanamke tungempa jina gani?
Ingekuwa Slay Queen.
Slay Queen tu.
Anakula wengi sana, yani anakula mno, anakula sana.
Sasa hivi tunaona wachekeshaji wengi wananunua magari na hivi karibuni tu tumemwona Mr. Mwanya. Wewe una magari mangapi?
Tajiri ajionyeshi. Unaona?
Tajiri haujione?
Gari we sio lazima nione. Mimi napanda sana bodaboda, sina gari. Sina gari, napanda bodaboda, lakini tutapanda hayo hayo ya kwao.
Inamaanisha wewe una mafanikio makubwa zaidi kwenye uchekeshaji mpaka kufa.
Wewe unafikiri mafanikio ni gari tu basi?
Inawezekana kuna vitu vingine pembeni, lakini vitu wanavyovionyesha like.
Sasa hayo magari walionunua ni ya shilingi ngapi? Si ya milioni, kwani kwa mfano hiyo gari ya Mwanya si ya milioni 9 7 unapata tu. Clown, mbona hata milioni 9 unapata gari ya kawaida sana.
Kwa hiyo Mr. Mwanya zile sifa za
Hata hizo sijui gari za Subaru za TX Dula milioni 25 unapata, hata 10 nao unapata.
umezungumzia Crown, umezungumzia Subaru na hayo magari unakusema kwamba hayo ni magari ya kawaida tu ingawa Mr.
Kuna magari, nikwambie kitu, kuna magari hata ukinunua aibu hata kupost. Unanyamaza tu kimya basi. Mimi siwezi sema kwa leo, yani mdomo.
Kama gari la Mr. Mwanya.
Mi mdomo leo unaniuma sana, nimeng'oa jino, siwezi.
Gari la Mr. Mwanya ni la kawaida sana.
Sijasema gari la kawaida, nimesema hivi kuna magari ukinunua yani hata kupost, yani unaona
Kwa hiyo unataka kusema Angela alimefanya ule ni ushamba yeye na Zuchu, kwa sababu Angela amepewa option ya magari mawili ambayo ni Subaru na Crown, na yote umesema ni ya kawaida. Ule ni ushamba.
sio ushamba. Sasa zile si ni gari za kawaida, yani gari za kawaida. Kuna mtu akikupa gari mpaka unashawishika kweli kupost, yani
Kwa hiyo amekosea sana Angela na Zuchu kufanya show off ya gari ambalo ni la kawaida.
wamekosea wapi? Yani wewe unataka mimi ni nani nigombane na Angela? Wewe unajua Zuchu mgomvi atanifuata anipige. Zuchu kwanza, Zuchu amenifollow.
Umesema hapa.
Ningeongea mengi lakini Zuchu kanifollow, asije akaniunfollow bure. Wasanii hawachelewagi. Leo hii umemaliza interview unaamka asubuhi page yake uioni.
Kwani akikuunfollow kuna hasara gani inatokea?
Akini unfollow ni kama nimeshatoka TikTok kabisa. Mimi Zuchu basi tu kwa sababu Nasibu ameshaenda pale.
Lakini
Zuhura namclashiaga sana. Mi watoto wembamba kama hao ndio vitu vyangu. Uliza
ingetokea nafasi upate nafasi kwa Zuchu basi unge shoot your shot.
Zuchu, yani Zuchu hata tukionana hivi, hata anipe hug tu hivi. Yani nakwambia we. Watoto wa hivyo wembamba wembamba hivyo, watoto wa hivyo watamu kweli. We.
Sasa mbona watu wanamsema sana Zuchu kwamba ni mwanamke wa kawaida, Diamond amekosea? Mtu ambie kitu.
Kila mtu ana testi yake. Ndio maana wewe unaweza kuwa unapenda wali, mwingine wali hapendi. Wewe unaweza ukawa unapendelea sana makange, mwingine makange hapendi. Wewe huli kitimoto, si wengine ndo tunakula nguruwe. Yeah. Kwa hiyo mimi vitu kama Zuchu hivyo, we so poa, so poa, Zuchu so poa.
Na mwanamke mbaya ambaye ni mbaya nje, ndani ndo mzuri. Yeah.
Sio mbaya, Zuchu sio mbaya.
Yani kwa muonekano wake hivi ndio watu wanaona kama
Zuchu hata muonekano, yani mimi sipendi makalio makubwa.
Kama vitu kama vya Zuchu vile.
Zuchu kama vile vya kwangu, yani kimoja tu unakishika.
sura yake ni kama kawaida.
Basi sawa. Na sasa hivi tumeona kwamba Irene Uwoya ameingia kwenye yeye ni mama mchungaji, watu wengi wanamuita mama mchungaji. Na wewe umetoka katika familia yenye dini sana na unajua uchungaji nini. Ni sawa Irene Uwoya kuwa mchungaji kwa wakati huu?
Nyinyi kama mnasema, ukisoma kwenye Biblia inasema hivi, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Ni wachache.
Sasa watu wanapokuja kufanya kazi unakasirikeje? Mavuno ni mengi, tusigombaniane kazi.
Yeah.
Wewe ndo maana unaweza ukawa mchungaji hata wote, yani hata wacheza pono maponi star wakitaka wawe wachungaji wawe, kikubwa si tuko shambani.
Kwamba shambani ni sehemu ya mavuno. Kwa hiyo unataka kusema Irene Uwoya yupo kwa ajili ya kuvuna kwenye uchungaji?
Yani swala kuvuna watu ndio. Unaona?
Anavuna
Unapokuwa huko shambani, haijalishi hujui kuvuna, tunakuelekeza haya sasa vuna. Sisi huku kwetu kwenye Ukristo watu ni mavuno. Yaani Mungu anasema tuwavune watu waje kwake.
Unaona? Kwa hiyo watu ni wapo hapo. Kwa hiyo kama Irene anakuja shambani afanye kazi.
Na ni vizuri sana kwa sababu Irene ni binti mzuri sana. Unajua binti mzuri akimtangaza Mungu, watu wengi wanashawishika kwenda. Imezoeleka kwamba watu wazuri ambao wana ushawishi wanafanya vitu vibaya, kwa hiyo wanapotosha watu. Kwa unapoona binti kama Irene anamtukuza Mungu, ule uzuri wake na ushawishi wake utatumika.
Tuambie kitu hapa watu ambao wanamsema Irene in a way kwamba hapaswi kuwa mama mchungaji labda.
Yaani wamkome. Yaani wamkome. Irene kuwa mchungaji, be safe, uko sehemu salama. Kwa sababu ya nini? Leo hii mchungaji mna mind. Mngejisikiaje leo Irene anavuta madawa? Mngeshangilia. Mngejisikiaje leo Irene amekuwa bondia anapiga watu mtaani? Mngejisikia vizuri? Mngejisikiaje leo hii Irene awe anachezea vijana, huyu anamharibia uvulana wake, huyu anamharibia, mngejisikia vizuri? Lakini leo kama mchungaji, people are shouting. Wanadamu hawana jema. Irene, you are in a safe place. Si wenyewe tutakuwa washirika wako. Hata ukitaka kuwa askofu kuwa, hakuna sehemu imeandikwa Irene asiwe mchungaji.
Atafute tu baba mchungaji basi.
Yes.
Sawa. Sasa kwa jinsi umeongea hapa unamdefend Irene, unafanania kuwa kwenye ile section ya Babalevo pamoja na Mwijaku. Ulishawahi kufikiria kuwa chawa hivi?
Mimi sio chawa wewe. Mimi siwezi kuwa chawa. Mimi hela yangu mimi.
Kwani kazi ya uchawa ni
Hela, kazi ya uchasi ili upate hela, yani upate kachochote, ni hali ngumu tu ya maisha.
kwa unataka kusema wale watu ambao wanajiita machawa ni wana hali ngumu za kimaisha?
Ndio, ndo maana wanataka wapate kachochote, wapate kakitu hapo basi. Lakini mimi sidhani kama yani uchawa ni kitu ambacho nakipendelea. Mimi sipendi kujismoke kwa watu. Mimi ni Muhehe, kwa hiyo tuna kiburi. Huwezi umkuta, ukiona Muhehe amekusifia, hiyo imetoka moyoni. Lakini hao wengine hao wanasifiaga tu. Ni masangu ni yale mkono uende kinywani.
Kwa sababu mkono uende kinywani.
Lakini Muhehe akikusifia ni kweli imetoka rohoni kabisa. Ndio maana unaona hivi leo na mpimpu na mpampu hapa Irene, ni kweli kitu kimetoka rohoni. Lakini hao wengine ukiwapa tu 20,000, hao wanalipwa hela ndogo sana.
Unalipoga hela ndogo machawa.
Laki, 500,000 basi mtu anakusifia. Yaani hao akina Mwijaku ukimpa ka 500,000, jamani anakupamba hakika we ni tolu. Alafu wewe mwenyewe unaangalia, jamani mimi sio tolu, huyu mtu anani hakika nani kama hakika TZ. Mpaka unasema
Kumbe pale unaona unaweza kusema wamepewa bonge la pesa, kumbe ni 200,000 100,000.
200,000 100,000 ni hela.
Na ile mijengo ambayo wanaionyesha kwamba tuna nyumba fulani, tuna gari hili. Kwa hii kazi ya uchawi inaweza kufanikisha au kuna mengine ya siri?
Guess what? Serena Hotel ni ya kwangu. Si ni kusema? Serena Hotel ni ya kwangu.
Wao ni waongo waongo sana hao.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, watu wanadanganya, watu wanadanganya sana. Hata hao wanasema wamenunua magari. Si unaenda tu yadi, unampoza mtu wa yadi kilaki hapo, unasema niazime hili gari nazurura nalo, nitapiga picha niseme nimelinania, kesho anakuona umening'inia kwenye gari, kwenye bodaboda kama gari la PA hivi. Uso huo, uso, yuko kwenye bodaboda, gari liko wapi?
Kwa kumalizia, hakika Ruben, wewe ni mtu ambaye unajikubali sana na kichwa chako. Waambie wale vijana ambao wanaficha madhaifu yao, wanajificha sana, ameumbwa hivyo lakini bado hana amani.
Kama una amani, mtu anaenjoy kutokuwa na amani, I enjoy. Kama nataka kujificha jifiche, but for us we are enjoying.
Waoneshe kidogo, waoneshe kidogo.
Tuna enjoy. Kama unazungumzia sijui Komwe, kwenye story ya Komwe, we are enjoying. Tuna enjoy kuwa na Komwe na hakuna kitu utadu. Nimezaliwa nina Komwe ndio. I'm different, I'm unique. You got me? Yeah, I'm unique. Nina Komwe ndio, lakini nina vitu ambavyo vingine we huna. Okay, nina Komwe. What can I do? Yeah. Yeah, I'm good, I'm popular here, I'm looking handsome. Na kura bebe nzuri. We una kichwa kizuri, hauna komwe, au nina komwe, lakini hata huyo nani, hata huyo mtu wako anashinda kwa DM yangu.
Wewe kwa DM nyingi sana.
Akinitongoza. Nyingi tena za unakuta wengine ni mashemeji zangu. Za vijana ma handsome, watu wao wananifuata sana kwenye DM.
Inatokea mtu mpaka anasifu. Inatokea hadi mtu anakusifia komwe lako.
Hawanisifii, wanatuma hela.
Unahongwa.
Mpaka kuna watu tumejenga kwa sababu ya mambo hayo hayo ya kuhongwa.
Kwa hiyo
We endelea kudate for free, si wenzio tunalipwa huku. Kuna wenzio hadi unajua wengine hadi wamejenga. Mambo hayo hayo.
Haya.
We endelea kwenda bure.
Tumemaliza jamani.